Dawa ya Yanga ni kuikaba sana, ni maneno ya ALEX NGEREZA, ambapo ameweza kutukumbusha kidogo, ambapo anadai kwamba wangapi wanalikumbuka pila biliani la Simba Sport Club lilipompa ubingwa wa ligi mara nne mfululizo. Sasa leo mtangazaji wa media amepiga story na mchambuzi wa soka ALEX NGEREZA, ambaye yeye amezungumzia mengi juu ya Simba mpya inayosukwa chini ya kocha Fadlu, ambapo amesema kuwa ubora wa timu hiyo umewahi kuwa na kocha Pablo Franco, huku akiweka wazi kuwa kwenye mchezo ambao wataingia nacho kikosi cha Simba anaingia kama underdog na kumtoa kabisa Kibu Denis kwenye kikosi cha mnyama. NGEREZA ameongeza pia kutokana na kile alichokionyesha Yanga kwenye mechi tofauti tofauti, basi anasema kuwa inavyoonekana kocha Gamondi ili kumdhibiti unatakiwa umkabe sana hapo, anakuwa hana plan B. Ni maneno ya ALEX NGEREZA ambapo ameweza kutoa maoni yake jinsi gani ambavyo timu tofauti tofauti zinaweza kupata matokeo mbele ya klabu ya Yanga ambayo kwa sasa inaonekana ina ubora wa hali ya juu sana kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, huku akidai kwamba ili uweze kupata matokeo mazuri unaposhindana na klabu ya Yanga, basi inatakiwa uikabe sana klabu ya Yanga ili mwalimu Gamondi aweze kukosa plan B ya kuweza kupata matokeo dhidi ya timu nyingine, huku akikumbushia pila biliani ambalo lilitengenezwa na Pablo Franco wa klabu ya Simba, ambapo anadai kwamba lile pila biliani ambalo alikuwa anacheza Simba lililowafanya kama bingwa mara nne mfululizo wa NBC Premier League. Hayo ni mawazo ambayo alikuwa anayatoa ALEX NGEREZA ambaye ni mchambuzi wa soka hapa Tanzania, jinsi gani ambavyo unaweza kupata matokeo mbele ya klabu ya Yanga ambayo kwa sasa haishikiki. Ni klabu bora, klabu ya mafanikio na klabu tajiri zaidi kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu.